Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na MC Gwaje, shabiki kinakindaki wa Young Africans ambaye kwa hivi sasa ana furaha kweli kweli baada ya kula zabibu za Dodoma Jiji. MC Gwaje, habari yako kaka?
Salama tu. Habari yako?
Mzima wewe?
Mimi mzima wa afya tele kama unavyoniona.
Naona sikukuu imeenda uzuri.
Yaani hapa mtoto Yesu kazaliwa na Yanga imezaliwa upya kabisa.
Mchezo unatamatika, Young Africans mnatakata kwa ushindi mnono wa mabao 4. Mwana mfalme anaendelea kuingia kambani, upako unazidi kumkolea.
Yaani tulisema huyu Dube huyu. Yaani baada ya kuombewa leo Krismasi kazaliwa upya. Na baada ya kuzaliwa upya Krismasi, Jumapili tarehe 29 anazidi kuongeza kuzaliwa kwake.
Ndio.
Wapinzani tabu iko pale pale. Huyu Dube huyu kabatizwa kwa maji mengi, sio maji machache.
Amebatizwa kwa maji mengi.
Sio machache.
Kwa maana gani? Manake tulimuona Lionel Ateba na yeye kule alienda.
Huyo Ateba doga kaombewa, ana goli 2 tunazofunga. Huyu Dube doga kaombewa, ana goli 5. So tofauti wa Dube na Ateba ni vitu tofauti.
Ndio.
Ni mbingu na ardhi. Huyu Dube ni mtu mwingine tofauti kabisa. Ateba huyu yuko pembeni, hatufai sasa.
Ndio.
Yeah.
Mpaka hivi sasa mmepishana alama moja na mtani wako. Ukimsikiliza mtani wako anatamba kweli kweli. Nyinyi Young Africans mnaonekana mmerejea katika mwenendo wenu ule ambao tunaweza kusema mmekuwa mkiuzoea.
Yaani siku fupi Yanga tuko vizuri. Hao wenzetu hao bila upande wa pili akisema maneno Mwando ni bebe, ni bebe, hamna shughuli. Hamna shughuli. Mambo ya jioni jioni, mpaka sasa na penalti nyingi.
Ndio.
Lakini Yanga na penalti chache tu. Yanga sisi tuko vizuri.
Lakini
Ila ipo siku tu. Tutaka kileleni.
mtaka
Kabla mwaka hujapinduka, sisi tunataka kileleni.
Stephane Aziz Ki leo hii naye ameshindwa kwa penalti, tunasemaje?
Aziz Ki kiuhalisia tukiongea kimpira zaidi. Hii ni mechi ya tatu. Aziz Ki anabadilika. Toka mechi ya kwanza tumecheza, ya pili tumecheza juzi hapa, tumecheza Mashujaa, tumecheza mechi ya juzi hapa na Prisons na ya leo Aziz Ki anabadilika. Yaani Aziz Ki wa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti.
Ndio.
Kama Aziz Ki wa Mobeto sasa hivi kawachika. Kawa ex tena.
So Aziz Ki tena Mobeto.
Sio Aziz Ki wa Mobeto sasa hivi. Kawa ex.
Kawa.
Sasa umeona shuti ile penalty ya leo? Ile shuti kabuza ategeta ngoma imo.
Ndio.
Haina maswali mengi.
Unafikiri Dodoma wamekwama wapi mbele ya Young Africans? Kipindi cha kwanza, dakika za kwanza kwanza zile walianza vizuri.
Dodoma kiuhalisia walianza vizuri. Dodoma ni timu moja ngumu. Na Mecky Maxime ni kocha mgumu. Yaani kiuhalisia ni kocha mgumu. Ila Yanga ni uwezo.
Ndio.
Inafika muda timu hizi zetu za Tanzania uwezo unaamua mechi. Yanga leo chamulia ni uwezo wa timu kubwa inaamua kikubwa zaidi.
Ndio. Tunamuona Mwalimu Ramovic akimtumia sana Kibwana Shomari katika mechi zake.
Unajua huyu ni kocha mpya. Hapo uzuri wa kocha mpya anavyokuja, yani wachezaji wanapewa ambao wapata nafasi, ndio wanapata nafasi ili waonyeshe ili kiwango chao kizidi kuonekana.
Ndio.
Kwa mimi kiwe ni muumini wa Kibwana Shomari.
Ndio.
Na alipokuja Yao Yao, Kibwana mwenyewe aliandika kwamba kazini kwangu kuna kazi.
Kuna kazi.
Na kikweli Yao Yao alikuwa anapiga kazi kweli, lakini msimu huu toka majeruhi Yao Yao kiuhalisia akapungua uwezo wake. Na Kibwana anapata nafasi kwenye hizi mechi tatu anautwanga kweli kweli
Ndio. Anacheza vizuri.
kabisa.
Mwalimu Ramovic ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara tunamuona anafanya vizuri. Ndio, unaona Yanga yako imebadilika maeneo gani zaidi? Kimataifa kule bado.
Kimataifa bado, ila kwa kuwa tumetoka kwenye kimataifa bado tukiwa tuko bado tumetoa draw 1-1 na TP Mazembe na tumefanya vurugu kubwa kule kwao, ila tukiwa tumetoka kule mpaka sasa hivi mechi hizi tatu ile gusa achia twende kwao, inaonekana hadi ugenini mtu kafa 4, inaonekana Pira ya Kijerumani hilo.
Kwao. Inaonekana. Pila la Mjerumani.
Gusa achia twende kwao.
Twende kwao. Lakini watani zako wana ubaya ubwela, wanatamba kule na Mpanzu wao.
Mpanzu ana shughuli yoyote hata goli moja hana. Yaani huyo Mpanzu ana lolote. Yaani Mpanzu ni sawa sawa na Mutale asiyekuwa na makeke. Ndio huyo Mpanzu wao. Lakini shughuli ya Mpanzu ni yule wa kawaida sana.
Hujamuona mechi mbili hizi.
Mechi mbili nimemwangalia Mpanzu vizuri. Toka mechi na Kagera na mechi jana na JKT amecheza, lakini kawaida mno. Simba jana kwa hamna shughuli yoyote, yani maajabu hamna mechi ya JKT. Bora Kagera kidogo alikuwa anaona kitu anakitafuta. Lakini mechi ya jana ifika muda hata ladha ya mechi yenyewe hamna. Simba ni wa kawaida.
Wanasema baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema mmeanza kuwafanyia fitna.
Simba
Katika uwanja wao tangu mmehamia nyinyi pale, mechi zimekuwa ngumu sasa.
sio fitna. Simba wajue kabisa sio ambako yeye yupo, sisi tuko nyuma na lazima kitaeleweka. Wao wanabeba ubwela, sisi tunagusa achia twende kwao.
Twende kwao.
Sasa jana tumegusa tu ila hatujaachia, mechi inayofuata tutaachia, inakuja tutakwenda kwao. Ya jana tumegusa tu, wamelalamika, tutaachia, inayofuata tutakwenda kwao.
Ndio. Unaiona Simba ya Fadlu Davids imeimarika maeneo gani zaidi mwana Yanga?
Mimi kama mwana Yanga tukiingia kiuhalisia wa mpira zaidi, ile Simba ya Fadlu ye kwanza imeimarika kwanza kutokea nyuma. Simba anatoka nyuma na kwenda mbele vizuri, hasa pale katikati kuna jamaa anaitwa Debora.
Debora.
Debora jamaa ni mzuri. Yaani kimpira kiuhalisia. Mimi kwanza ni muumini wake. Anapocheza mpira vile na enjoy football yake. Na pia hata mbele wanajitahidi wanafunga.
Ndio.
Sasa yule jamaa Mukwala, mimi nampenda Mukwala kuliko Ateba.
Ndio.
Nasema kwa Mukwala mimi na enjoy zaidi mpira wake.
Striker left kuliko goli.
Sio karefu kagusa tu wa. Lakini sasa hivi zile wa zile mechi mbili umeona goli moja anafunga la pili mechi na Kagera. Mimi kiuhalisia mimi ni muumini wa Mukwala kuliko Ateba.
Ndio.
Alifunga goli moja, receive pass nzuri kutoka kwa nani mtoto mdogo alitoka Chasambi.
Chasambi.
Alisifa akapiga goli kule akatagia nyani. Yaani kiuhalisia ni mchezaji mzuri Mukwala kuliko Ateba.
Ndio.
Ateba mikimbio ni mingi ila goli alione.
Ndio. Tupo katika dirisha dogo sasa la usajili. Vikosi mbalimbali vinafanya maboresho. Tayari tushamuona Patrick Israel Mwenda amesajiliwa ndani ya Young Africans. Unamuona nani mchezaji wa kimataifa akienda kuliwa kichwa?
Kiukweli kwa Mwenda ni usajili wa kawaida tu. Sio ni mchezaji yote wa kimataifa kuliwa kichwa pale. Maana pande yake anacheza Mwenda ni wa kulia.
Ndio.
Kuna niliu kuna ya
Yaani ukiachana na usajili wa Mwenda, kuna wachezaji Young Africans wa kimataifa na kuna tetesi huenda kuna vyuma vingine vikashuka ndani ya Young Africans. Unamuona nani anaenda kuliwa kichwa ndani ya dirisha hili dogo la usajili?
Unajua dirisha dogo ni dirisha moja gumu ambalo kwa usajili wachezaji wengi wanakuwa na mikataba na timu zao. Kuwapata wale ambao wamevunja mikataba ni vigumu. Lakini mimi kwa Yanga pale naona kabisa yani Bareke atupishe kidogo, pia na Musonda atupishe.
Wawaache.
Watupishe. Tuje na vitu vipya kabisa.
Yanga imejipata.
Yanga sio imejipata, ila tunajitafuta. Hapa kati unajua kocha mpya anavyokuja, anakuja na mifumo yake na staili zake, ile gusa achia twende kwao. Haiwezi kumwingia mchezaji kwa mechi moja, mechi mbili, kwa wiki moja au wiki mbili. Ni muda mrefu.
Ndio.
Muda kidogo hata miezi miwili mitatu, ile gusa achia twende kwao inaingia mwilini mwa wachezaji na ingia na akilini mwa wachezaji. Kwa taratibu naamini Yanga tumejitafuta sasa hivi. Ila muda si mrefu tutajipata. Ipo siku tumeanza na 3-2, tukaja hapa 4-0, 4G zipigwa mara mbili mfululizo.
Ndio.
Ipo siku mtu anakula goli 10 hapa. Mimi nakwambia.
Hiyo ulio unaitolea wapi?
Julius, unamuona nani Dube magoli? Dube kaondoka na usiku achukua chako. Chako ni chako. Chako ni chako imeondoka na Dube. Unaona balaa Dube.
Ameondoka na Mwamposa.
Kaondoka na Mwamposa, chako ni chako. Dube yule pale. Sasa hivi ana goli 5.
Kavuka mwaka.
Mechi inayofuata Fountain Gate hapa. Jumapili tu hapa. Pale uwanja wetu nyumbani KMC, sio kule ya niliu kule na jamaa zetu wale machoni kama watu.
KMC.
Wametusumbua sana. Ila uwanja huu wa niliu KMC, pale ni kwetu.
KMC. Tani wako amelia jana.
Tani pale dakika za majeruhi. Jioni.
Dube na Leonel Ateba, unamwona nani akimaliza kama mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Jean Charles Ahoua anaongoza kwa mabao sasa?
Mimi kuna mkilinganisha kati ya Dube na Ateba, natembea na Dube. Dube ana mikimbio mizuri na nafasi anapata ya kutosha kwenye timu ya Yanga, naaminika. Kwa mimi naondoka na Dube. Mimi nakwambia hapa leo tupo Wembley Stadium. Dube anaondoka kwa top scorer. Wote hawa mbele ni baskeli ya miti. Sababu Dube kila mechi anatupia. Hao wengine akishinda mechi moja mpaka mechi 4 5 ndo ashinde. Dube hii mechi ya 4 mfululizo 5 mfululizo anaondoka na goli. Tanaambia.
Shukrani sana MC.
Shukrani sana na mimi nawashukuru.
Asante. Ila unatamba sana.
Kutamba natamba, timu nzuri ninayo.
Ubingwa unauona ukienda Jangwani?
Kabisa. Tulisema sisi mara 10 mfululizo ubingwa kuja Jangwani. Baada ya hapo tutawapa na ndugu zetu.
Shukrani sana.
Asante sana.